Sheria naweza sema. Kwa sababu gani? Kila mtu anachezea gisi anaona. Hakuna kamera. Ni waandishi wa habari muwagi kwa ligi daraja la kwanza muwagi. Unaona? Sasa kila mtu anakuwa anacheza kama vita. Tunaumiza nayo kule chini. Sometimes hata refa anaweza kapigwa. Mchezaji mwenzako anaweza kupiga ngumi. Unaona kwa sababu gani? Hakuna kamera hizi muone eti zikimuona wanaweza kumfungia lakini hamna. Unaona sasa ile ligi ni ligi ngumu na changamoto nyingi sana ndugu yangu. Yeah.
Waambie mashabiki wa Premier League sasa kwamba Tambwe nakuja, moto wangu tunaufahamu, unatuahidia nini hapo? Waambie Watanzania sasa hapa Tambwe.
Tukutane ligi kuu, tukutane ligi kuu. Kwa hiyo Tambwe ni yule yule wa Simba na Yanga, anakuja kuendeleza kazi yenyewe aliacha.
Kuna aina yote mpya ya ushangiliaji ambayo unaweza ukaja nayo?
Mimi nishafunga sana tena sana. Sasa kusema kushangilia mimi naona kawaida ndugu yangu.
Kuna watu wafalme kwenye ushangiliaji, staili zao zimekuwa za kupenda.
Naona kawaida. Kwao hivi ni vya kwao. Ninaweza nikasema kwanza nafikiri hawajafanya venye nilifanya mimi hapa. Sasa kwa hiyo mimi nishafunga sana sana na sasa kushangilia vishanipitiliza, vishapitiliza. Yaani nishaona kama kawaida tu.
Jukumu lako ni kufunga tu.
Mimi ni kufunga na twende katikati.
Tambwe, ushindani uliopo sasa hivi kwenye ligi kuu pengine unakupa wasiwasi wowote?
Hamna wasiwasi wowote kwa sababu ni ligi yenye nazoea, ligi najua. Hamna wasiwasi wowote. Kwa hiyo mimi nimekwambia hii ligi inatoka hii ligi daraja la kwanza ni ngumu kuliko huku juu. Huku juu wanacheza kiprofessional. Unaona wanacheza kiprofessional, lakini huku chini ni vita. So usione watu wanapandisha timu fikiri mchezo huku chini. Kuna vita sana ndugu yangu.
Na wale ambao sasa waambie walosema Tambwe kaisha, bwana aondoke, bwana Tambwe ana lolote.
Nilitoka na goli ngapi ligi daraja la kwanza?
Goli 14.
Okay. Wakati niko Premier, mimi nafikiri nilikuwa sizidi mu watatu wa kwanza Tanzania nzima, nilikuwa sizidi. Sasa kwa hiyo mimi hakuna atanibabaisha atafanya nini, ni kujiandaa tu vizuri, zoezi kama kawaida, kujituma kwako, jitihada zako zenyewe ndio zitakufanya unashamiri pale.
Lakini walivyoondoka Yanga kuondoka kwa ile heshima ambayo watu wengi walitegemea Tambwe. Sasa unarejea hakuja kuonesha sasa, jamani wananchi hamkunitendea heshima ambayo mimi nilifanya kwenye klabu yenu, sasa nataka nionyeshe kwenye kiona DTB.
Kama wakuache nini wafanyiziaga na wenyewe watakuwa hawana nani, hawana roho ya nani ya shukrani.
Shukrani.
Kama wanaona mimi sijawafanyaga vitu. Kwa hata wewe unajua, wewe haujui.
Najua.
Nilifanya vitu gani Yanga?
Umekuwa mfungaji bora, umebeba ligi.
Nilifanya vitu vikubwa sana, ubingwa mara tatu mfululizo ndugu yangu. Mfungaji bora mara ngapi? Yanga mara mbili, Yanga mara moja, Simba mara moja. Lakini hiyo misimu yote nilikuwa zidi watatu wale wa mwanzo. Sasa ndugu yangu vitu vidogo kweli hivyo. Huko kwa nilikuwa kwenyewe ni yale yale tulijaliwa kufunga ndugu yangu.
Bana, tuseme asante.
Haya, poa poa.